Hizi ni update kutoka nchini Uturuki ambapo hasira inaongezeka nchini humo kutokana na serikali kushindwa kujiandaa baada ya maelfu ya watu kufariki dunia katika matetemeko mawili makubwa ya ardhi yaliyotokea siku ya Jumatatu. Idadi ya vifo nchini Uturuki imeongezeka zaidi na kufikia watu 9000 kwa mujibu wa shirika la maafa nchini humo. Takwimu hizo zimekuja wakati Rais Recep Tayyip Erdogan akiwasili katika mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi. Lakini kuna kuongezeka kwa hasira kisiasa za chini kwa chini kwa mujibu wa maandalizi ya serikali yake. Wengi katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi wamepinga kile walichokisema kuwa ni hatua za polepole kutoka kwa mamlaka ya kudhibiti maafa na dharura nchini Uturuki. Katika bandari ya kusini mwa Uturuki, familia moja imeeleza kuwa imepoteza wapwa zake wawili ambao wamenasa chini ya vifusi hivyo na familia kulazimika kukodisha tingatinga ili kuchimba vifusi kwa kutumia rasilimali zao. Huduma za dharura zake wawili walikuwa chini ya kifusi. Wakati wengi wakishutumu serikali kwa kujibu polepole sana tetemeko hilo, wengine wanasema serikali haikujiandaa vya kutosha mapema. Kufuatia tukio hilo, Rais Erdogan ametangaza.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania, kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines, tumekulipia.